Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Watukufu wa Islamu, leo hii tutaanza rasmi bahthi yetu na darasa zetu kuhusiana na hukumu za maiti. Taban, kuna mambo matano ambayo mwanadamu anapokuwa ni mwenye kugura kutoka katika ulimwengu huu na kuenda katika ulimwengu wa barzakh, kuanzia ile lahdha ya kwanza mpaka lahdha ya mwisho, mwanadamu huyu anatakikanwa afanyiwe. Jambo muhimu la kwanza ambalo jambo hili linatakikanwa mwanadamu afanyiwe wakati yupo katika ile lahdha ya kutoka roho yake, roho yake ikiwa inatolewa katika ule muda mwanadamu, moja ya jambo la msingi zaidi ambalo inatakikanwa afanyiwe ni al-ihtidar. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Al-ihtidar. Ihtidari ni kitu gani? Al-ihtidar ni asauqu, ni ile hali ya yule mwanadamu kuanza kutolewa roho, roho yake inaanza kutolewa. Asauq huwa shuruu fi naz'i ruh, ni mwanzo wa kutolewa roho ya yule mwanadamu. Kaanna ruha tusaqu litakhruja minal badan, kama vile kwamba roho inatolewa, inakokotwa, inachomolewa ili itoke katika kiwiliwili. Hii lahdha ni ngumu zaidi kwa mwanadamu. Hii lahdha ni nzito zaidi kwa mwanadamu. Kipindi hichi ni kipindi kizito kwa mwanadamu, na katika kipindi hichi kuna mambo ambayo mwanadamu atakikanwa afanyiwe, kuna mustahabati ambazo mwanadamu anatakikanwa afanyiwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiielezea hii lahadha kwa mwanadamu anasema Mwenyezi Mungu, falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula idha balaghatil hulqum, kipindi roho inapofikia katika koo, yani kwamba inaanza kutolewa taratibu, inapanda, inapandishwa katika mwili mpaka inafikia katika koo hapa sasa, ili itoke katika kiwiliwili cha mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema wa antum hina idhin tandhurun, wakati huo nyinyi mnatazama, hamjui ni kitu gani mnatakiwa mfanye, hamjielewi. Mwanadamu ghurur, hadaa yote ya ulimwengu pale haikusaidii. Kama ulikuwa una cheo ulimwenguni, cheo chako hakikusaidii. Kama ulikuwa una mali ulimwenguni, mali zako hazikusaidii tena. Kama ulikuwa una utajiri wa kiasi gani, una pawa katika huu ulimwengu, pale hakuna kinachokusaidia. La haula wala quwwata illa billah. Hichi ndicho kipindi cha al-ihtidar, na katika kipindi hichi mwanadamu utaona matunda ya malezi kwa watoto wako. Idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapoondoka katika huu ulimwengu amali zake zote zimeondoka, zimekatika, isipokuwa ni mambo matatu. Moja ya vitu hivyo vitatu ni au waladun saleh, mwa mtoto ambaye ni mwema, yaduula. Dua ya mtoto kwa mzazi inaanza katika kipindi cha al-ihtidar. Tutakuja tutaona katika mustahabbat za al-ihtidar, tutakuja tutaangalia ni vitu gani.
Katika kipindi hicho Mwenyezi Mungu anasema wanahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Malaika amewatuma Mwenyezi Mungu, wapo karibu zaidi pale na ile roho, lakini nyinyi tena ndo basi, nyinyi hamuoni, nyinyi hamtambui. Watukufu Waislamu, tuweni pamoja katika darasa hizi za kuelezea hukumu za mauti, hukumu za maiti, yaliyokuwa tumeanza na kipengele cha kwanza cha al-ihtidar. Insha Allah tutakuja kuendelea katika vipindi vinavyofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.